Wenzetu kutoka eneo la Ngorongoro kuleta sehemu salama ili waishi na amani wakiwa na maendeleo, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kuwapongeza wewe katika jeshi linalofanya kazi hapa Msomera.
Salama, ndio, na maendeleo pia. Ndio, ndio.
Kwa kweli ni jeshi makini, wana uzalendo mkubwa, wana uzalendo na wananchi wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa kweli nimeona tu nitoe ni zawadi ndogo ili kwa
Nakushukuru sana. Hii sio ndogo, salamu zitafika na hii zawadi nimeipokea, nashukuru sana. Nashukuru.
Mkazi anayehamia hapa anapewa ekari 5. Wizara ya Ardhi inamalizia namna ya kuweka, lakini maeneo hayo hayako katika maeneo ya makazi. Kwa hiyo kuna maeneo ya makazi ambayo sisi tunajenga, lakini baadaye wataonyeshwa hekari 5 5 kila mwananchi nje, lakini pia wataonyeshwa maeneo ya malisho.
Okay. Kila Ya mimi naitwa Jenerali Jacob John Mkunda, ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania. Leo nimefika huku kutembelea huu mradi na nimepita maeneo mbalimbali ambayo yale nimeweza kupita nimejionea mwenyewe. Jumla najua vijana wangu mimi wanatambua nini wanakifanya hapa, kwa sababu wapo kwenye majukumu ya kawaida ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Unajua sisi majukumu yetu yanafahamika, hili likiwa ni mojawapo la kusaidia mamlaka mbalimbali za kiraia pamoja na ulinzi wa mipaka, ulinzi wa katiba na majukumu mengine ya msingi, lakini hili la kusaidia mamlaka za kiraia na lenyewe ni jukumu letu la msingi. Kwa hiyo wako hapa wanatekeleza jukumu la msingi la Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kupitia Suma JKT ambayo ni majukumu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi natambua kwamba wao wanatambua hilo na ndio maana wanaifanya kazi hii kwa moyo na kwa ari kubwa ya kizalendo. Hapa hakuna biashara. Unatambua kampuni hii ya Suma JKT inafanya kazi kibiashara, lakini kwenye mradi huu wanafanya kazi ya kizalendo. Kwa hiyo niwatake tu kwamba waendelee kufanya kazi ya kizalendo, kuwatumikia Watanzania, wananchi wenzetu ambao wamekubali kwa moyo wao thabiti kupisha maslahi mapana ya nchi yetu kutoka Ngorongoro kuhamia hapa Msomera na maeneo mengine. Kwa hiyo niwatake waendelee kuchapa kazi kama wanavyofanya kazi sasa hivi. Nimeridhishwa sana na kazi yao.